Mwenyezi Mungu amejalia Sheikh Othmani Mikaeli amehudhuria katika uwanja huu. Kwa hivyo muda umeenda sana. Alhamdulillah. Kwa ufupi tu tueleweni tu jamani kwamba bwana ambaye amekuja hapa Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hivyo tuone kwamba ni neema kubwa ambayo tumeipata katika mji wetu huu kwa ujio wake Sheikh Othmani. Na halafu jambo kubwa, huyu ndiye ni mtoto wenu ambaye mnamzaa wenyewe wa hapa hapa, anazaliwa hapo kwa Mashai. Huwezi ukaamini Allah anamrufaisha amtakaye. Ni mtu ambaye anajulikana ulimwengu takriban wote mzima sasa hivi, takriban ulimwengu wanamfahamu kutokana na uchamungu wake, lakini na usomi wake Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo anajulikana, na alhamdulillah, kitu ambacho kimemuinua kujulikana ulimwenguni ni kama vile chombo hiki tunachokiona, bwana fundi mitambo hapa sasa hivi. Hapa tuko hapa, lakini si ajabu baada ya hizi siku mbili au kesho au kesho kutwa mhadhara huu ukarushwa hewani, tukawa na sisi tunaonekana katika dunia. Tumswalieni Mtume. Kwa hivyo kwa wale wenye simu kubwa wataona wenyewe hii hadhara insha Allah. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri. Bahati mbaya muda hautoshi, ni mchache, lakini tungeona mengi, lakini mengi tutayaona kwenye, ukiingia katika YouTube yake basi tutayaona mengi sana ya kwake, na ndipo mtakapoamini kwamba huyu bwana tumepata neema kubwa, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa hiyo nisipoteze sana muda mrefu, tumkaribishe aje azungumze na Waislamu wa kitongoji hiki cha Mheza. Baada ya kutoa nasaha, basi tutamuomba asogee katika uwanja ule pale, na sisi tutasogea pale, tutauzunguka, ambao ndio eneo letu tunalokusudia kujenga msikiti, ambazo harakati tulizoanza ndio hizi. Kuna mawe hapa na kuna matofali ambayo inshallah tumejitolea wenyewe, tumefyatua wenyewe hapo. Kwa hiyo inshallah tumuombe atuombee dua hapo, inshallah hili jengo liendelee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni katika watu maarufu, lakini pia yeye atajua kwamba Mheza pale kuna harakati gani. Siku za usoni tunaweza tukamwambia bwana, tuna tatizo letu hapo, lakini pia kwa sababu atarusha hewani, basi inshallah na uwanja huu utaonekana, hatimaye itakuwa ni sababu ya kukubalika maombi yetu inshallah. Tusemeni inshallah. Bila kupoteza muda, Sheikh Othmani faliyatafadhal mashkur, karibu uongee na Waislamu inshallah, wakina baba, wakina mama pamoja na wanafunzi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhulu biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa azmata Sulaimana wa iqdama Daud.
وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Kina mama pamoja na kina baba, ni nafasi ya kipekee na ni nafasi adhimu sana ya kuja kuzungumza pamoja na nyinyi. Wanawachuoni wanatuambia tukikaa vikao kama hivi, hembu na tukaeni majilisa almuaddabi amama almuaddibi sayyiduna Rasulullah, kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka katika mazungumzo ya leo tuwe tumemjua kwanza mtume ni nani, ili tukamtangaze mtume, tukamsifu mtume na kumfuata pia. Japo hatuanzi sisi kumtangaza, alianza kumtangaza Mwenyezi Mungu Jalla Jalal pale alivyosema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya ubora wa tabia. Ilishuka aya ndani ya Qur'an. Aya hii inasema, waandhir ashirataka alaqrabin. Muhammad, kweli lingania dini, lakini usisahau nyumbani. Na nyumbani kwako mkeo, shangazi yako, mjomba wako pia wapate dini, isiwe nje tu, ndani kumeoza. Kwa hiyo na familia pia kwa pamoja. Basi Mtume akaikusanya familia yake fi maidati iftar, sehemu ya kupata chakula kidogo, wakiwepo bibi zake, babu zake, ami zake, akiwepo na mzee Abu Lahabi, yule ambaye tabbat yada Abi Lahabi ndo huyo katajwa kalaaniwa. Basi naye alikuwepo kwa sababu ni katika baba zake wadogo. Akawakirimu vizuri chakula. Alivyoona wameshashiba, akanyosha kidole Mtume kama mtoto katika familia, akasema, wazee wangu, kidogo nataka kuzungumza na nyie, mtanipa ruhusa hiyo na mtanisikiliza? Hakujiona ni mkubwa mbele ya wazee wake. Wote wakamwambia tunakupa hiyo fursa, lakini babake mdogo Abu Lahab akamwambia, sikiliza, angalia watu wote waliokukusanyikia hapa, kuna bibi zako, kuna babu zako, kuna baba zako, sisi hapa, na sikio halipiti kichwa hata siku moja. Kwa hiyo tunakupa ruhusa Muhammad uzungumze, lakini mazungumzo yako jitahidi yawe ya adabu ya hali ya juu, kwa sababu unazungumza na wazazi wako. Usije ukaanza kuzungumza ule upuuzi wako wa siku zote kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Tutakutia mikwaju sasa hivi hapa. Adabu ya Bwana Mtume Muhammad, hakuzungumza kwa sababu yeye anapata wahai. Aliakhirisha kikao Bwana Mtume Muhammad, ile adabu yake hakuweza kuzungumza. Unajua kina mama pamoja na kina baba, kuna watu wanafikiria Uislamu ni kitu chengine na tabia ni kitu chengine. Kumbe tabia ndo Uislamu na Uislamu ndo tabia. Kwa hiyo mtu itakiwa haya yote aende nayo kwa pamoja. Mtu unaweza ukamkuta ni hasanuddin walakinahu sayyiatul khulq, ni mzuri wa dini, amehifadhi kasida zote anajua, lakini ni mbaya wa tabia, hata mke wake ndani hawezani naye kabisa. Na kuna mwingine sayyatuddin, Ni mbaya wa dini, hasali, hafungi, lakini tabia zake ni mzuri. Akisikia mtu kafiwa, dakika moja kashaenda kumtizama. Akisikia pahala kuna harusi, yeye ndo wa mwanzo. Ni tabia nzuri, lakini hasali, lakini hafungi. Sasa hawa wote Uislamu hauwataki. Uislamu unamtaka mtu ambaye zile tabia zake ni nzuri na Uislamu wake ni mzuri kwa pamoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, inna habbakum ilayya, anayependeza kwangu mimi nampenda, wa aqrabukum anni minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa, yule nitakayekaa kiti kimoja na yeye siku ya Kiyama miongoni mwa nyie Waislamu ni yule ambaye ana tabia zilizokuwa njema kabisa. Kisha hadithi yakaendelea, wa inna abghadhakum ilayya, na anayechukiza kwangu mimi, wa abadukum anni manzilatan yawma alqiyama, na atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, nitamfukuza huyu. Athartharuna walmutashaddikuna walmutafaihikuna thalathatu asnaf. Akasema moja kati ya watu watatu hawa mimi sitaki wanisogelee karibu siku ya Kiyama. Wa mwanzo anaitwa atharthar. Atharthar ni mtu ambaye mdomo wake ni mchafu sana, hatizami huyu ni mumewe, hatizami huyu ni mkwe wake, hatizami huyu ni jirani yake. Aliulizwa Mtume, an fulana jaratuna, tunaye dada fulani jirani yetu, naharan fi siyaman walailan fil qiyama, mchana kutwa amefunga na majuba anavaa, usiku kucha anahuisha kwa kusali. Walakinaha atharthar tuudhi jara, lakini mdomo wake mchafu kucha kutwa kumuudhi jirani yake, lakini anasali, lakini anafunga, lakini tharthar. Mtume akaambiwa, unasemaje kuhusiana na Muislamu huyu? Mtume akasema, hiya finnari la khaira fiha, huyu anakwenda motoni, hana kheri. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema ukitupa jicho kumtizama Muislamu mzuri pamoja na yule yale yote tulioamrishwa, ahasinukum akhlaq, ni yule mwenye tabia mzuri. Kwani tabia nzuri ni nini sasa? Ni kusali? Ni kufunga? Nini tabia nzuri? Wanawachuoni wametupikia na wakatupakulia hadithi za Bwana Mtume, wakasema tabia nzuri ni mambo matatu. Mtu akiwa nayo, huyu ndo Muislamu. Muislamu alokamilika imani yake ni mwenye tabia nzuri, na tabia nzuri imefungamana na mambo matatu. La mwanzo, tarikatul wajhi. La pili, kaful adha. La tatu, badrun nada. Jambo la mwanzo ni mtu uso wake kuwa na bashasha na wenzi wake, na mtu akiwa na bashasha na wenzi wake, una uwezo wa kumkopa, una uwezo wa kumweleza jambo. Uislamu haumtaki mtu anaitwa stone face, muda wote serious, kaikunja sura tu. Sifa ya Bwana Mtume alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, alikuwa Mtume muda wote mkunjufu wa uso, alafu ni mwenye kutabasamu kwa mdogo na mkubwa, akificha zile ghadhabu zake. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtu uso wake uwe na bashasha. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad kana yamzah, kwa kutafuta bashasha, mara nyingine akifanya utani, anawatania sahaba na wenyewe wanamtania, lakini utani unaolingana na heshima yake Bwana Mtume Muhammad. Tena alivyokuwa Mtume, hata watoto wadogo kama hawa. Angalia, siku moja Mtume anakwenda zake msikitini. Wakati anakwenda msikitini, akatokea binti mdogo kama hawa tu, mtoto wa miaka 6-7. Shekhe wa leo kama ataweza kufanya vitu kama hivyo. Yule mtoto akamwambia, Mtume, nilikuwa nakutafuta sana, kitoto kidogo. Mtume, haya unasemaje? Asema mama kanituma kitunguu kule sokoni. Kwa hiyo ilhiq ya Rasulallah, naomba unisindikize niende gengeni kidogo Sahaba wote wanashangaa, Mtume kashikamana mikono na mtoto kama huyu, nani anaweza akayafanya haya? Shekhe wa leo una mabodi gani wa kushika huku na huku, usogelewi wewe? Mtu kupata mkono wako habari yake kubwa. Wakaenda mpaka kule, mtoto akanunua, wakarudi mpaka Madina pale msikitini. Kisha yule mtoto anaambia Mtume, sasa we nenda zako msikitini, lakini baadaye nikitumwa chumvi nitakuja kuchukua, twende tena. Mtume ambia inshallah kheri, utanikuta hapa hapa. Bashasha. Kuna mtu hata kumsalimia unaogopa. Tena jambo jingine baya zaidi, watu hata wanawake anakosa bashasha kwa mume wake. Wanasema wanachuoni, mwanamke akitizamwa na mume wake, ile kutizamwa, akitabasamu tu anaandikiwa ametoa sadaka. Huwa mwanamke Mwenyezi Mungu kamjalia, akiolewa, ile akaunti yake ya thawabu inakuwa ni ya hali ya juu sana. Akifanya kazi yake nyumbani yoyote, hata afue nguo zake, Mwenyezi Mungu anamwandikia sadaka. Yaani wanawake wangekuwa wanajua zile faida za ndoa jinsi zilivyo, kila mmoja asingekubali kubakia mjane, kila mmoja angeomba aolewe. Lakini mwanamke hata akila chochote pia Mungu anamwandikia sadaka. Akiwa na mumewe muda wote mpaka ajisafishe, anaandikiwa sadaka. Lakini pia akiwa mjamzito, Mungu anajua ile tabu mnaoipata. Upo nyumba ya tiles uitaki, kwa kisirani cha mimba unataka nyumba ya udongo maskini. Vitu vizuri huvitaki, wahnan ala wahni, shida kwa shida. Mungu anaifungua akaunti yako ya thawabu. Na siku ukijifungua, ima ujifungue salama au si salama, wallahi Mwenyezi Mungu anakufanyia surprise kukufutia madhambi yako yote. Kwa hiyo wanawake ni matajiri, lakini kama watawatumia, unajua Mwenyezi Mungu kajalia kila mmoja daraja yake. Sisi hata pamoja na ualimu tuliokuwa nao, kama hatukuridhiwa na wazazi wetu, hatuendi peponi hata tuswali vipi. Wa ayatuha mraa, na mwanamke yoyote awe atakavyokuwa, kama hakutafuta njia ya kumridhisha mume wake akaridhika, pia naye vile vile mlango wa peponi kwake unakuwa una shida ya hali ya juu. Yaani ndo Mungu kapanga hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo kila mwanamke lazima ajitahidi sana, ajitahidi sana kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni bashasha. Bashasha izidi kila mmoja kwa mwenzi wake. Lakini jambo la pili katika tabia njema linaitwa kaful adha, na hili ni kubwa sana, kuzuia mkono wako usiende kudhuru wengine. Ukiona katika mtaa unalaumiwa, umemkosea huyu, unatuhumiwa, umetaka kuvunja ndoa ya huyu, wewe huna tabia njema, utakuwa mbali na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Kwa hiyo lazima mtu ajitahidi sana kujipamba na hizi tabia nzuri. Na jambo la mwisho, kutoa kilichokuwa chako bila kuombwa, kusaidia wenzi wako. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja amwige sana Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu fa in kunta shaykhan faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni mtu mzima kigezo chako ni Mtume Muhammad. Wa in kunta tajiran faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni mfanyabiashara kigezo chako ni Mtume. Unajua kwa nini? Kwa sababu mmoja alisema laqad faka nabiyin fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Tulivyokutizama Mtume, tabia zako umewashinda mitume wenzio, kuanzia umbile, tabia na ukarimu. Ni kweli Mtume amewashinda mitume wenzi wake tabia, kwa sababu leo ukisema unataka ufanane tabia zako na Isa bin Maryam hukatazwi, kwa sababu Nabii Isa ni Muislamu, ndio imani yetu. Lakini ukifika kwa Isa kuna sehemu utashindwa, kwa sababu utamkuta Nabii Isa kuna kipindi alikuwa hana mke. Sasa wewe ukiwa una mke, tabia zako utajifananizaje pale? Kwa sababu maisha ya mke na mume yanahitaji tabia ya hali ya juu sana. Jambo la pili, ukisema Isa siwezi, nimtizame Nabii Allahi Daudi, utamkuta alikuwa ni mfalme, Alikuwa ni hakimu akitoa hukumu. Sasa we ukiwa ni mahkumu umefungwa, tabia zako utajifunza kwa nani? Basi nimtizame Suleimani bin Daud, kana dhu malin, yeye alikuwa ni tajiri mkubwa. Na we ukiwa maskini, tabia utajifunza kutoka kwa nani? Lakini ukija kwa Mtume Muhammad, kama wewe hujaoa, Mtume ashawahi kuishi miaka 25, 24, hii yote alikuwa hajaoa Bwana Mtume Muhammad. Hakuwahi kushutumiwa Bwana Mtume. Nikwambieni ndugu zangu wa Kiislamu, dunia ya leo tunaoenda nayo, zinaa imekuwa rahisi sana kuliko ndoa, na huu ni ukweli usiopingika. Na katika haya vijana, ukiuliza mmoja anyoshe mkono ambaye hakuwahi kufanya uchafu huo, ni ndoto. Lakini Mtume anasema azina jarima, zinaa ni dhambi ambayo ikitendwa yahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu kwa uzito wake. Tena mwingine anaweza akafanya uchafu huo na mke wa mtu au na mume wa mtu. Na Mtume akasema manzana bimraatin mutazawijatin, atakayetembea na mke wa mtu au na mume wa mtu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma, akiingizwa pale kaburini atapewa adhabu ya nusu ya ummati Muhammad peke yake waliokuwa na makosa. Na Allah anasema mzinifu zunatu yakhludu fihi muhana, watu wote wataingia motoni wakiwa makelele, piga piga kelele, lakini mzinifu peke yake hata mara moja ataingia mnyonge kuliko watu wote, kwa sababu fa ummuhu hawiya, Mungu atamfanyia mama yake ni hawiya. Baadhi ya fasiri zinasema, sikilizeni maneno haya, wanasema maana ya hawiya kuitwa mama yako, kwa sababu zamani ulivyokuwa katika mimba ya mama yako ulikuwa upo kama katika kibuyu hivi. Sasa Mungu atachukua chuma cha shaba kinatengenezwa kama mimba ya mama yako, halafu unatumbukizwa ndani ya kile chumba, kile chuma wewe ambaye umefanya uchafu huo wa uzinifu, halafu kinasilibwa juu, kinabebwa kile chuma kile, halafu kinaingizwa katikati ya moto, unaungua kwa mafuta yako, unapiga kelele, hakuna anayekusikia. Zinaa ya mara moja ambayo ilitingisha arshi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anakusubiri. Na ndo maana mara nyingine mtu anayejitambua, kwa sababu dunia ya leo imeharibika sana, mtu anayejitambua mara nyingine akaoa wake wawili watatu mpaka wanne, ni jambo la dini, ni gumu sana, na si gumu kwa wanawake wa leo, hata walopita ni jambo linauma kweli kweli, lakini wakiwa na subira, Mwenyezi Mungu kuna kitu atawapa wanawake. Na sisi kama wanaume tunahifadhika. Kwa nini tunahifadhika? Sisi vile tulivyoumbwa ni tofauti na kina mama. Kitaalamu wanawachuoni wanasema mwanaume, na huu ni ukweli usiopingika, vile Mungu alivyomuumba anawaza tendo la kuwa na mkewe kwa kutwa mara 5 mpaka mara 7. Lakini mwanamke hana habari hizo, anawaza jambo hilo kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Angalia tofauti ya hali ya juu sana hii. Kuna kitu wazungu wanakiita testosterone. Hiki ni kitu ambacho kinazalisha sana hisia kwa mwanaume. Sasa mwanaume anavyo 20, mwanamke ana kimoja, maskini ya Mungu. Sasa vikizalisha mara nyingi sana, temperature yake ikiwa hai, anataka haraka sana kurejea kwa mke wake akapate utulivu. Ndio maana Allah akasema nisaukum harthul lakum, hata hao wake zenu ni mashamba yenu, waendeni vile ambavyo Allah anaridhika. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni, huyu mwanamke hiya masdaru sakina, ni jungu la utulivu, amtulize mumewe, asimpe zile presha pia vile vile mume wake. Kwa hiyo jambo tunalozungumzia, uzinifu upigwe vita, lakini jambo la pili, tujitahidi sana sana kuwa na akhlaki njema kama za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama wewe ni kijana hujaoa, hata Mtume ashawahi kuwa mjane na Mtume hakuwahi kuanzisha vurugu zozote wala kutuhumiwa, basi jifananize na Mtume Muhammadi. Na kama utaoa una mke mmoja, Basi kwa hakika Mtume aliishi na mkewe Sayyida Khadija miaka 25 ya ndoa. Hapo hakuwa na mke wa pili wala watatu. Basi pia ukiwa na mke mmoja utaamiliana naye vipi huyu mwanamke? Basi muige Bwana Mtume Muhammad, muige Bwana Mtume. Mtume aliishi maisha ya furaha kweli kweli, hata alivyokufa mke huyu. Angalia, kuna mwanamke mmoja zamani aliuliza swali, maanake wanawake wakisoma historia wanaona utamu. Akasema, ama mashekhe wa leo nyie hamjui kumfuata Mtume. Alisema hivyo. Akaulizwa kwa nini, ambia, si mnaona vitabu vya sira vinaeleza Bwana Mtume asha maha, aliishi na huyo Bi Khadija miaka 25, lam yatazawaja ghairaha hatta tuufia, hajaongeza mke wa pili wala watatu mpaka akafa huyu bibi. Sasa wewe unasemaje? Asema sasa ili muende sawa na suna ya Mtume, hamruhusi kuongeza mke wa pili, msubiri mke wa mwanzo afe au ifike miaka 25. Lakini nyie tabia zenu mwezi mmoja tu unaongeza chuma cha pili. Kwa nini hamumfuati Mtume? Sali mujarrad mwenye kujibu akajibu akasema ni kweli hayo unaoyasema, lakini laqad asha maaha Khadijata binti Khuwailid maishatan radhiyatan la tasma fiha laghiya. Maisha yote hayo Mtume kaishi na bibi huyu, hakuwahi kusikia maneno ya kumuudhi hata mara moja. Haya, wake zetu wanatuudhi mara ngapi? Mmoja kati ya wasomi anasema mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Mwanaume ukimfokea, wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na yule nyuki yule. Yule nyuki unaonaje akija kulia hapa, unaonaje? Kama upige hivi maana anakupa disturbance, huna utulivu. Sasa ukimfokea mumeo haelewi somo, na kwa bahati mbaya huwa hakujibu kama umenifokea, ila sasa utaona katika aksheni zake, katika vitendo. Baba fulani unasemaje? Hela ya watoto wa shule sina, mambo mabaya, hamna kitu. Hakuambii ulinifokea, ila hayo ndio majibu hayo. Kurudi usiku wa saa 8, hakuambii ulinifokea, isipokuwa majibu yake ni kama yafuatayo. Anakuwa mkaidi mkaidi, anakuwa mjeuri mjeuri. Kwa hiyo vile vile mtu lazima awe mrehemevu katika ile ndoa yake, ndiyo naam. Na ajue hii ndio sehemu yake ya kwenda peponi, ndiyo naam. Kwa hiyo vile vile ukiwa una mke mmoja basi mwagize Mtume, lakini pia ukiongeza mke wa pili, maanake Bwana Mtume hii miaka 25 hii sio ya maskhara. Waislamu wivu upo jamani, na wivu ni maumbile. Kuna wakeze Mtume hawa watatu. Wa mwanzo anaitwa Aisha, tusemeni radhiallahu ta'ala anha. Maana mtu asije akawa na wivu akaambia we shetani ni sio shetani, haya ni maumbile. Na hao mama zetu yaliwatokea. Wa mwanzo ni Aisha, wa pili ni Hafsa binti Umar. Hafsa ni binti yake Umar, pia alikuwa na wivu. Watatu naye alikuwa ni Zainabu bintu Jahshin. Hao walimpeleka mbio Mtume. Tena Zainabu sio zamu yake, alimradi tu atamuita Mtume, nitie Mtume huko, mwambie kuna tatizo huko. Maskini Mtume wa Mungu anakimbia mbio, labda kumeungua moto. Akifika pale bwana Mtume, haya unasemaje? Ambia, kumbe ulisema Lushoto tunaenda kununua lini nguo? Sasa hizi ni tupo kwa mwenzio kule ndo unaniambia hivyo? Ambia kwa sababu unampenda sana ndo maana unalalamika. Akienda atamuita tena dakika 5. Haya ni maumbile tu. Sasa siku moja, kwa sababu ni tabia ya Mtume, kila akizungumza wanawake anamtaja Khadija. Mama Aisha akasema, umezidi we mwanaume, hunioni kidogo tu unamtaja huyo Khadija wako, makanat illa ajuza, mwenyewe alikuwa kizee yule, kakupita miaka 15, shada kufami, alisema hivyo, meno yote kibogoyo, unataja taja mzee wako hapa bwana. Mtume alihamaki akamwambia, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, kweli nyote nyinyi ni wake zangu na kila mmoja ana yake, lakini nakuambia Mungu hajawahipo kunipa mwanamke bora kama yule. Pamoja ni mtu mzima, alikuwa na mambo we huna, japo we ni binti mdogo.
Akasema alikuwa na mambo gani? Ambia njoo nikuhadisie. Akaambia jambo la mwanzo, mwanamke mzuri sifa yake, Khadija alikuwa akiniita lile jina ninalolipenda. Maanake kuna mwanamke mwingine hata kumuita mume mume wangu utafikiri ni mkopo, hupati hilo. Kule Dar es Salaam kuna mwanaume mmoja anaugua ugonjwa wa sukari. Basi mke wake kwa kosa adabu anamuita Kishuga, ambia Kishuga kisharudi huyo saa hizi. Au anamuita we Msambaa, we Mzalamu, kwani hana jina lake? Tafuta majina mazuri muite, habibi, kipenzi, zauji, mme wangu, switi, au unganisha unganisha tu upate majina mazuri. Maki mwingine anaona aibu hasa, anaomba tu wazae, we baba fulani, basi hivyo tu. Basi anasema alikuwa akiniita usiku mkubwa tumelala, ananiita ya zauji, ewe mume wangu, ya Abul Qasim, ya Rasulallah, ewe babake Kasimu, usiku wa manane. Na mimi nageuka namwambia unasemaje mke wangu? Angalia Khadija anamwambia nini Mtume? Anamwambia Rasulullah, nimechoka kulalia ubavu unaniuma, nimechoka, naomba unipe ruhusa nigeuke ubavu wa pili tena. Wewe ushai kuombwa hivyo? Nimechoka kulalia ubavu wa huku, unaweza kuniruhusu nigeuke? Na wewe sana sana uombwe, anageuka mzima mzima tena usikia kipepsi cha pua ko namna gani, ndio utaelewa hiyo. Hakuna idhni, hakuna ruhusa, hakuna ruhusa. Lakini miongoni mwa sifa za mwanamke Mtume alizitaja ni sifa tatu. Yule ambaye ukimtizama unaridhika. Jambo la pili, ukimwamrisha anakutii, ukimwamrisha anakutii. Kwa kumalizia mazungumzo yangu, japokuwa nazungumzia tabia njema, lilitokea tukio kina mama lichukueni. Kuna kijana katika nchi ya Madina alioa, Mtume akamwozesha, akaambia ishini kwa wema sana, wakaishi vizuri. Yule mwanaume akaenda Syria kufanya biashara, akamwambia mkewe, mimi ndo mumeo, mimi natoka kwenye hii nyumba, usiondoke hata aje babangu mzazi. Huyu kafanya wivu, na Mungu anampenda mwenye wivu, lakini ule wivu usivuke mipaka, utaharibu. Sasa hata mtu akifiwa asiende kwao. Basi akaenda akaukata mwezi mzima yule kijana. Huku nyuma yule dada babake kaugua. Akaja kaka akamwambia, sikilize we kaka, we nisikize dada, chukua kila kilichokuwa chako, mzee wetu anaumwa, ukisikia lolote usipinge, twende ukamuone baba. Dada akamwambia kaka yake, baba anaumwa, alhamdulillah. Sasa nitaka nikuambie mi siendi huko kwa sababu mwenyewe kaniambia nisitoke. Najua thamani ya baba, najua huyu bwana hajaja kuniokota katika miti, lakini kakabidhiwa mkono kwa mkono, ndio maana bwana nakuozesha, majukumu yote ni yapo juu yake. Huyu ni mume wangu, akinighadhibikia mimi nakwenda motoni, sitaki. Kwa hiyo mimi sitoki hata kama baba anaumwa, isipokuwa Mtume yupo, yeye ana uwezo wa kuvunja idhni ya mume wangu, nenda kantakie ruhusa kwa Mtume. Akifika akamwambia Mtume kuna moja, mbili na tatu. Msikilize Mtume, mtaalamu wa sheria asiokuwa na jazba. Akasema Mtume kumwambia yule kijana, ta'at li zawjiha khairun min i'adati abiha, heshima na twaa ya mume aliyomwachia ni bora kuliko kwenda kumkagua babake mgonjwa. Hata mimi siwezi vunja, mwache amsubiri mumewe. Ingekuwa leo huyo mume, huyo mume gani hasa huyo? Kijana akamwambia dada, msubiri mumeo, Mtume kasema. Wanaijua heshima ya Mtume, hawakuzoza. Siku mbili tatu mzee anaumwa kweli, akafariki yule mzee. Akaja kaka akasema, nilikuambiaje mzee hivi sasa kafariki, kwa hiyo fanya mpango twende tukamzike. Akaambia mambo ni yale yale, hajarudi yule bwana, hebu nenda kantakie ruhusa kwa bwana Mtume kwa hili sasa tujue itakuwaje.
Walivyofika kwa Mtume, Mtume akawaambia taati li zawjiha khairun min janazati abiha, bado twaa ya mume wake ni bora kuliko kwenda kwenye msiba wa baba yake. Kaka mwenyewe akasema toba, akaambia dada, endelea, msubiri mumeo. Ambia basi inshallah nitakie pole. Walivyofika wakazika. Jamani, haya anashuhudia Bwana Mtume Muhammad. Walivyozika siku mbili tatu, yule mwanaume karudi. Wanasema yule mwanamke hakumpokea kwa kisirani, ushaona uloyakoroga njoo uyanywe sasa. Akampokea kwa mapenzi, kwa kila kitu. Alivyomuona mume wake kapoa, mume akauliza, haya hali hapa zimaendeleaje? Ambia kidogo tu kuna matatizo, baba aliumwa kidogo nikashindwa kutoka kwa sababu ulisema nsitoke, basi nikasema nikatakiwe ruhusa kwa Mtume. Mtume kakataa mpaka baba kafa. Yule mwanaume akakasirika sana, akaambia, wewe mwanamke balaa sana wewe, mimi si nilisema tu msisitizo, kwani mimi nilikwambia hata akiumwa usitoke? Wewe si ulisema, mbona unabadilika? Hasi nabadilika, unasababisha mimi nionekane dikteta, naishi na wewe kibabe, ushaniaibisha tayari, hao ndugu zako watanielewa. Lakini ulisema mume wangu, bado hichi si kigezo na wewe kumjia juu, wewe mwache tu afoke amalize. Haya basi, ashaisha, twende tukapongeze. Mume kainama chini, anafikiria ukweni hakuendeki, acha niende kwa Mtume atanipa njia. Kijana alivyofika kwa Mtume anamsalimia Mtume, lakini uso wake ukawa una aibu aibu. Lakini Mtume kwa sababu anajua, akamwanza yule kijana tena. Mtume akamwambia, hani alak, congratulation kijana, hongera. Akasema Mtume kanifananiza nini mimi? Wewe hongera, wewe ni msimamizi imara wa nyumba yako. Tena nakuambia laqad ghafara Allahu abiha litaatiha lak, Mwenyezi Mungu kamfutia madhambi yule mkweo babake na mkeo, kamuingiza peponi kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Kamfunza binti yake utiifu, na ile twaa ya binti yake inamfaa kaburini. Wema wa mwanamke ni huu. Lakini sisi tunakosea. Binti akiolewa unamtia kiburi kabisa, unamwambia nenda kwa huyo fulani, lakini asikufanye punda wala ng'ombe. Umeiona ikichumba hiki, hata saa 6 za usiku rudi hapa. Hapo lazima mwanamke atakuwa na kiburi. Lakini baba bora mwenye kujua kuilea familia anamwambia binti yake, we nenda huko, ukiyavuruga tafuta pa kwenda, sio hapa. Ndio maana leo unarudi nyumbani mke wako humkuti, au anakuomba ruksa kule mlangoni, mimi naenda hapo bondeni hapo Kongei, kama hutaki mimi nishaondoka zangu. Huyo ndo kashaondoka. Na ukirudi milango imefungwa na funguo hajaacha. Unauliza kwa majirani kama mwizi, jamani, mama fulani hamjamuona hapa? Na majirani walipokuambia ambia, ustazi, kwani hujaagwa? Sasa kuficha dhambi itabidi huwa haendagi mbali, yuko humu humu, lakini moyo unakudunda kweli kweli. Kwa hiyo twaa na tabia njema kina mama. Lakini jambo la pili, yule ambaye ana mke mwenza watatu mpaka wanne, mnasikia vizuri kina mama? Wallahi afanye subira, Mwenyezi Mungu atampa kheri yake. Mwenyezi Mungu atampa kheri yake.